Nini sasa? Hata salamu hausikii rafiki yangu eh? Vipi?
Wewe unavyoona kwamba mambo yapo sawa, si ndio? Eh?
Kwani kuna shida gani?
Ndio maana unakuja hivi, yani unakuja kabisa unatabasamu, unacheka, unaona vitu kabisa vimenyoka kwenye mstari, si ndio? Eh?
Kwani kuna shida gani Jei? Mbona mimi sasa hivi nafanya maisha yangu, alafu mimi sipendi usumbufu ujue.
Kwa hiyo wewe unafanya maisha yako, si ndio? Kwa nini wewe ufanye maisha yako afu maisha yako yaende yaingiliane na maisha ya watu wengine?
Kivipi yani? Mm?
Unajikuta uelewi bana. Unajikuta uelewi. Afu sikiliza Nandera. Mimi na wewe sawa tumeachana. Lakini sio kama tumeachana kwa ubaya. Umeona? Wewe mwenyewe uliniambia bwana, sasa hivi imefika muda mimi na wewe basi, si ndio?
Mm.
Wewe ukasema kabisa wewe fanya mambo yako na mimi nikawa nafanya mambo yangu. Sasa inakuwaje inafika hatua mimi naona kabisa navunjiwa heshima. Yaani inafika hatua naona kabisa mimi nakosa haki yangu. No?
Sasa unavunjiwa heshima gani Jose? Yaani umeniambia nije hapa unaisha kuniambia kwamba ndo unataka kuongea hivi. Mimi mbona naishi maisha yangu? Wewe unaita usumbufu ujue.
Kwa mimi sasa imekuwa nakusumbua. Ila mimi jinsi ninavyosumbuliwa, mimi jinsi roho yangu inavyokuwa ina mkakasiko, ina mgagaziko wa nafsi, unakuwa.
Sawa, unasumbuliwa na nini? Hilo ndo swali ninalokuuliza, unasumbuliwa na kitu gani?
Mimi cha kwanza kwanza kabisa, kuachana sawa, ila kuna vitu kabisa mimi sijapenda.
Mhm. Mm. Mhm.
Sijapenda kabisa kwa sababu nakuwa naona kabisa moyoni mwangu mimi nakuwa naumia, afu nakuwa naona kabisa hapa kuna usaliti.
Sawa, vitu gani?
Sijui umenielewa? Kuna usaliti ambao unatokea na nauona wazi kabisa huu usaliti utakuwa umechochewa na mtu. Umeona?
Usaliti gani unaongelea Jose?
Hivi tuachane na hayo mambo yote. We Nandera, tangu nijue mimi, tangu tuanze kuishi wote, mimi nishawahi kukutamkia neno lolote baya?
Haujawahi.
Eh?
Haujawahi.
Mimi nishawahi kukaa na mtu labda nikakusema wewe kinafiki?
Hapana.
Baada hapo ushasikia neno lolote kutoka kwa watu tulivyoachana? Ushasikia neno lolote?
Jose, kuna shida gani? Mi sikuelewi ujue.
Hiyo inakuwa sio kweli bwana. Sio kweli kabisa. Sisi binadamu, umeona? Na kama binadamu kila mtu ana mapungufu yake. Sawa, watu tuna mapungufu, lakini isifikie hatua unakaa unamwadhibu mtu. Kwa nini umwadhibu mtu?
Funguka basi tujue shida ni nini, kama kuna shida tujue tunasolve vipi. Lakini sasa wewe unalalamika tu muda wote unalalamika, mi sikuelewi.
Hem, sogea kwa huko nikwambie vizuri.
Uone nakuwa mrefu sasa zaidi yako. Haya, ehe. Nakusikia.
Wewe simama kuonyesha msimamo. Sasa
Mhm.
kuna kitu mimi naona hakipo sawa,
Mhm.
na hicho kitu kinakaa kinaniumiza mimi ndani ya moyo wangu,
Sawa, kitu gani?
kinanifanya nione kwamba wewe hata sababu ya kuachana ni ilikuwa kwa ajili ya watu aminiani. Umeona bwana, labda wewe ilikuwa kabisa wewe labda unasambaza vitu. Hivi inakuwaje kabisa nakaa napita hivi, napita especially kule bondeni, umeona kwa wale mashoga zako, nikipita mimi ghafla wanacheka.
Mhm.
Wanakuwa wanamcheka nani?
Wale wale marafiki zangu.
Ndio, wanakuwa wanamcheka nani?
Jose, wewe unajishtukia.
Wewe usiseme mimi najishtukia kwa sababu mimi juzi nimepita. Umeona? Juzi napita hivi, wao wanacheka. Wanacheka nini?
Wewe sasa umekuta watu labda wana stori zao wamecheka, na umechekwa wewe. Kwa sababu ulishazoea ukipita, "Ah, shemeji, shemeji." Sasa hivi hamna ile shangwe imepungua, ndo unajishtukia.
Shemeji wameniita, tena wameniita baada ya wao kucheka. Kwa kwamba mimi wananicheka afu bado wananiita kinafiki shemeji.
Walikuwa wangapi?
Kama wanne watano hivi.
Sasa ulikuwa kwenye stori zao.
Mimi sijapenda.
Wewe unajishtukia.
Yaani umesikia Nandera?
Mhm.
Hivyo vitu unavyovifanya havitakiwi kwenye jamii. Kwa sababu mimi na wewe tulikuwa wapenzi.
Mimi sijafanya chochote.
Inamaanisha sehemu zangu za siri ni za kukaa, unaziweka kuwa siri, vitu vya ndani vinakuwa vya ndani. Sasa kama inafikia hatua wewe unakuja unawaambia watu madhaifu yangu, wewe unafikiri mimi naonekanaje?
Mimi sijasema Jose, sijasema chochote. Na siwezi. Kwa nini niseme?
Wale kwa nini wananicheka mimi? Kwa nini wananicheka?
Ndio maana nakwambia Jose, wewe unajishtukia. Mimi sijawahi kutoa siri yako yoyote na siwezi kufanya huo upumbavu. Siwezi. Kwa nini mimi niseme siri zako?
Mimi na wewe tumeachana kiungwana, tujapigana, tujatukanana. Mimi nikatoa siri zako za nini sasa? Wewe unajishtukia ukipita watu wanapiga stori zao wanacheka.
Aya, kwa nini wao wasicheke mpaka wanione mimi? Au mpaka mimi nipite ndo wao wacheke? Kwa nini wanacheka?
Wakati wamekaa kile kikundi wanapiga stori zao, wewe haukuwepo, ulikuwa mbali. Wakati unakuja sasa kwenye movement zako za kuzunguka zunguka hapa na pale, umekuta watu wanacheka, unaona wanacheka wewe, hapana. Wala hawana tabia hiyo ya kumcheka mtu.
Mimi nataka kujua wewe ulichowaambia kipi?
Sijaambia chochote.
Kwa hiyo umeamua uambie kama mimi ni
Sijawaambia chochote na siwezi sasa.
Wewe umeambia mimi nakoroma.
Sijawaambia.
Asali kwa wanacheka nini? Ujue cheko lao kubwa. Wewe mama, kwa mimi nakoroma.
Watu walikuwa wanacheka mambo yao. Mimi sijasema unakoroma, sijasema unakibamia, sijasema
Alafu vitu vyote unakumbuka.
Usingizini, sijasema chochote.
Shida ndo hiyo. Wewe vitu unavikumbuka.
Ovyo ovyo, sijasema. Sasa wewe unasema nimesema, umenisikia nikisema? Mimi sijasema chochote.
Haya, kama tumeachana wewe kwa nini usahau hivyo vitu? Kumbe bado unavikumbuka. Kwa nini usahau?
Jose, mimi na wewe tumeishi kwenye mahusiano miaka mingapi? Wewe vya kwangu unavisahau? Madhaifu yangu, mazuri yangu umeshasahau.
Ukiachana na hiyo. Yule kakako, ukiachana na kakako, kuna wale majamaa wa pale dukani.
Yaani mimi nikakaa na wanaume.
Mbona nikipita wanakuwa kama yani wananiangalia mimi kihuruma.
Umeona sasa?
Mbona wananiangalia kihuruma?
Wewe ndo unajishtukia. Mimi nikakae na wanaume tena kaka yangu. Nimwambia unajua nini kaka? Ile shemeji yako alikuwa na kibamia. Anapumua ovyo ovyo.
Wewe labda umeambia mimi umeniacha. Utakuwa umeambia mimi umeniacha kwa sababu kabisa naona kuanzia wale bodaboda wale majamaa na kaga pale wananiangalia mimi kihuruma. Yaani nikipita hivi wananiangalia kama mtu fulani hivi zofuli hali sina chochote basi nimetupa. Kwa hiyo utakuwa umeambia umenitupa mimi.
Jose, acha kujishtukia ujue. Utakufa na kihoro nakwambia. Mimi sijasema chochote.
Mimi sipendi hayo mambo kabisa.
Sasa kwanza nianze kutangaza nimeachana na Jose. Si Jose yuko hivi na hivi ili mimi nisaidie nini? Mimi na wewe ndo tulikutana tukapendana tukaamua kuachana na matangazo yanatoka wapi?
Sasa kwa nini wanakuwa wananiangalia mimi kihuruma? Yaani mtu anakuwa ananitolea mimi macho, yaani kama mtu fulani hivi niliyekufa muda huo.
Kwa hiyo unaamini mimi nimesema?
Wewe umesema.
Sawa sasa. Kwa sababu sijasema unang'ang'ania.
Ah.
Sasa naenda kuwaambia. Njia yao ndio hiyo. Ngoja nikawaambie.
Nandera. Wewe sio serious.